Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana vizuri mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Shamsa Ford akiwa na mume wake. Shamsa Ford bana, siku ya jana ameweza kufunga ndoa, ameweza kufunga pingu za maisha wanasema watu wengine. Na hapa Juma Lokole ameweza kuposti video huyu mwanamke Shamsa Ford akiwa na mume wake. Ni jambo zuri sana kikweli, mimi nasema hongera sana kwako dada Shamsa Ford. Naona sivi ndoa kwa wanawake mastaa wa kibongobongo zimekuwa ni nyingi sana. Yaani ndoa sasa hivi watu wameona kuzini sio kitu, bora tufunge ndoa. Na of course ni jambo zuri sana kwa sababu uzinifu Mwenyezi Mungu mwenyewe anakataa. Anasema jamani, kuzini sio kitu kizuri. Ndio maana wanawake wengi wamejielewa na wameamua sasa hivi kukaa kwenye ndoa kabisa. Lakini pia wanadai kwamba ukifunga ndoa at least unakuwa na asilimia fulani hivi, asilimia kama 60 70 za kuhakikisha yule mwanaume ni wa kwako, kwa sababu kama ni kudate, kuwa na mahusiano tofauti tofauti na wanaume ushakuwepo nao, lakini mwisho wa siku yanakuwa ni shia tu njiani, mnakuwa mnapendana kweli kweli, mnaambiana wewe ndo kila kitu kwangu, lakini mnakata mwaka moja mnapigana chini, mnaachana. Lakini kidogo ndoa inakuwa na uzito, japokuwa siku hizi na yenyewe ndoa na yenyewe mambo yashaanza kuwa tu ni magumu, yanabadilika. Kina Esma wanaolewa tu ndani ya wiki moja wanaachika. Ndio hivyo, ndoa na zenyewe si za kuamini kivile, kikubwa tu ni kupendana tu nyie, afu mjue jamani mnachokitafuta ni kipi, afu umri wenu umefikia wapi. Unajua ukiwa bado kijana unakuwa unahisi labda mimi bado sana nitaolewa tena mwanaume mwingine, lakini ukishapata mtu wa kukuoa afu kajifikiria kabisa maisha yangu asivi, umri wangu umeenda, inatakiwa nitulie, nifanye vitu vingine, nimalizie siku zangu ambazo zimebakia kwenye kufanya vitu ambavyo ni vya maana na vya msingi, basi haina haja kuwa wanabadilisha badilisha wanaume au wanawake kila wakati. Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo ya Shamsa Ford na kampongeza. Mtu angalie kwanza video afu tuje tuone watu wasema nini kwenye comments na Juma Lokole alichokisema ni nini baada ya kuposti hiyo video ya huyu dada Shamsa Ford.
Alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim.
Allahumma maghfir rahma, Allahumma maghfir rahma ya Rabbi, Mwenyezi Mungu warhamna.
Alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim.
Allahumma maghfir rahma, Allahumma maghfir rahma ya Rabbi, Mwenyezi Mungu warhamna.
Kama tunataka kuangalia, akasema wow, hongera sana, wamefunga pingu za maisha, hongera sana Shamsa. Shamsa akaja akamjibu Juma Lokole akamwambia kwamba kwa nini pingu za maisha, tunatishana Juma Lokole na kupenda Juma wangu, lakini kwa nini pingu za maisha? Maanake kusikia neno pingu za maisha ni kama vile amejifunga maisha yake yote, na that's hiyo ndo maana halisi ya ndoa. Maanake mnafunga pingu za maisha, mnakula kiapo na mnasema kwamba hatutatengana mpaka pale Mungu atakapoamua kututenganisha, yani maanake kifo kiwatenganishe. Wasema hivi, huyu Shamsa si aliyeonyesha cheti cha ndoa kwenye kipindi cha ICU au wamefunga ndoa ya pili? Ni maajabu haya jamani, mimi sielewi. Maana niliona kabisa ndoa, alionyesha cheti cha ndoa tena alikuwa amefunga ndoa kabisa. Wasema walifunga ilibaki sherehe tu naona. Wasema kwamba wamefunga leo ndoa bana. Wasema kwamba ni huzuni kwa kweli. Mimi niliangalia kabisa ICU na walisema tayari wameshafunga ndoa na cheti kilionyeshwa, kumbe tulilishwa matango poli. Wasema kama unafuatilia ICU kuna kipindi walionyesha cheti cha ndoa kabisa. Tena nakumbuka siku hiyo walikuwa wanaojiwa kuhusu yule mke wa kwanza aliyezaa na huyo kaka mume wake na Shamsa. Hapa kuna kitu tumepigwa jamani, hakuna ndoa wala nini. Wasema kweli wasanii ni waongo sana. Ile ya serikali Bongo Movie na hii ile ilikuwa ni ya serikali, hii sasa ndo ndoa yenyewe ambayo tunaitambua sisi wote. Wasema Shamsa anaolewa hii mara ya sita. Hivi Chidi Mapenzi aliendaga wapi? Da kuna mzunguko sana. Yaani wanawake wanazunguka tu mle mle. Wasema ukiachana na Dida na Esma, huyu naye ndo ana nyota ya kuolewa na kufunga ndoa kabisa. Huyu mwanamke huwa ana bahati kweli kweli. Wasema kwa machozi ya yule mwanamke wa zamani waliolia, nasemaje, mtaachana tena, mtachukua time, mtaachana nyie watu.
Wasema watu wana nyota za kuolewa wakati wengine hata mmoja hatuna, ila watu wanaolewa mpaka ndoa ya tatu jamani. Ka kweli watu mko vizuri, ongeleni sana. Wasema nyota iko ya ndoa lakini hakuna kudumu. Unaolewa lakini nasemaje hamtodumu. Wasema kwamba makubwa hawa, makubwa jamani. Hawa si walihojiwa na ICU na wakasema kwamba hadi cheti cha ndoa wanacho, kumbe walikuwa wanatulisha matango poli. Leo ndo nimeamini wasanii huwa ni waongo sana. Kwa mara ya kwanza leo nimependa ndoa ya watu. Jamani, Juma Lokole, endelea kuwa na moyo huo huo wa kusapoti watu na ndoa zao. Wasema kama nakuona kaka mchai Juma Lokole unavyotamani waachane. Mimi najua unaposti hivyo lakini moyo wako unawaza tu lini wanaachana na kujua Juma Lokole. Wasema jamani ana mimba nasikia lakini mwanamke. Wasema kwamba huyu Shamsa inaonekana ni mtamu sana, anajua haswa kuifinyia kwa ndani na kuifuta. Wasema jamani, Shamsa ni bonge moja la mwanamke na ana bahati ya kuolewa kama tu ambavyo ilivyo kwa kina Esma. Wasema kwamba sio pingu za maisha, sema pingu za muda mchache. Wakifika Xmasi amniite umbwa. Mimi nasema wanaachana muda si mrefu. Tuwe na subira wote tutaolewa, tuache kuwasumbua waganga. Wasema Mungu awafanyie heri vipenzi vyangu. Hongera Shamsa, Shamsa Ford, Mungu akuweke zaidi. Wasema kwamba atavunja rekodi ya Dula na Lisa huyu. Hatuna pingu za maisha siku hizi. Waislamu tunaga pingu za maisha, maana muda wote kinavunjika. Wasema bahili huyu kaka hata makeup tu hajaweka kwa mkewe. Vina muda basi Juma, ndoa gani hapo? Ndoa kama wanakurupushwa. Mimi namuona kama ni mjamzito, au nyewe mnamuonaje huyu mwanamke? Wasema kwamba ikawe heri jamani kwao, tupe mrejesho mtabiri wa ndoa za watu. Tuipe miezi mingapi kwanza hii ndoa? Maana mambo yameshakuwa magumu siku hizi. Juma wewe ni kiboko na kupenda, nimekuelewa sana kitu ambacho umekisema. Wasema Shamsa alivyotulia sasa utazani kweli kuna mke hapo. Wasema Juma hawa wasi walisema wamefunga ndoa, sasa mbona tena ndoa nyingine inakuja ghafla? Juma, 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 ulivyotuonyesha cheti cha ndoa kuwa yule kaolewa toka zamani, halafu leo hii tena tuambia ameolewa, ndo nini sasa tuelewe sisi mashabiki? Wasema njoo umsikie mama ashushe huku, jamani mwenzenu kaolewa. La ya dini yetu, mtu akizingua kwenye ndoa hakuna kuumizana kichwa, unamwamuru tu pita huku unavuta upande mwingine. Dini ya Kiislamu ni raha sana. Unasema kwamba hivi wewe si uliwahojiga watu wanasema kwamba wameshafunga ndoa, tena leo hii wanasema wana ndoa nyingine, ndo nini sasa jamaa? Tuelewe kipi tuache kipi? Kwani wewe Juma Shamsa si alituonyesha cheti cha ndoa ICU, yeye na huyu bwanake, imekuwaje tena wamefunga ndoa nyingine Juma? Au ni waongo jamani wasanii wetu hawa? Uongo ni mwingi sana kuliko hata ukweli. Yaani mimi nachukiaga. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa. Unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makingine unagusa mara moja. Maana kama unakomenya kisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.